Yesu wangu, ninakuomba nifundishe kukutumikia, nifundishe kukutumikia Bwana jinsi unavyostahili.
Mkurugenzi wa Caritas Italia Padre Marco Pagniello akifafanua juu ya mada ya mapato ya msingi wakati wa kufungua semina juu ya hatua za kupambana na umaskini iliyoongozwa na mada "Endana na mada na mahitaji, sera dhidi ya umaskini nchini Italia" iliyofanyika tarehe 1 Desemba 2022 huko Roma, alisema ili kuwa makini na kuepuka kutangaza kauli mbiu tu, tunaendelea kuchunguza mada, kusikiliza hali halisi, tofauti za ndani na kuendeleza uzoefu ambao tumekusanya. Baadaye aliongeza kusema ukweli kwamba serikali yenyewe imejipa mwaka mmoja kufanya mageuzi ya mapato ya uraia ambayo inatuwezesha kuendelea na majadiliano na mchakato ulioanzishwa kwa matumaini ya kuweza kuendelea na kutoa mapendekezo madhubuti na ya kufikirika pamoja na vyombo vingine vya kanisa la Italia vinavyohusika nasi kuhusu masuala ya kazi na kijamii na kiafya. Baada ya yote mapato ya uraia, aliongeza Padre Pagniello, sio zana pekee tulionayo kwa vita dhidi ya umaskini, na hatupaswi kamwe kusahau kwamba mtu anayetugeukia sio tu mtoaji wa shida, lakini juu ya haki na rasilimali zote. Kazi ya Caritas na jumuiya ya Kikristo kwa ujumla ni kusindikiza watu ili asiwepo yeyote anayebaki nyuma na kila mtu aweze kuwa muhusika mkuu wa mabadiliko kuelekea jumuiya zinazoendelea, kuwashirikisha na kuwasaidia watu. Ndugu msikilizaji wa Vatican News, wakati wa semina hiyo Caritas Italia pia iliwasilisha matokeo ya kwanza ya uchambuzi wake wa vipengele vinavyopaswa kuzingatiwa katika kuingilia kati kwa mkakati wa kupambana na umaskini ambao unaendana na sifa zinazochukuliwa na hali hiyo katika nchi yao, kwa kuzingatia utekelezaji wa hatua za kukabiliana na umaskini ambao umewakabili. Na kwa maana hiyo, hivi karibuni Italia wamekuwa na mtazamo kulinganisha katika ngazi ya Ulaya, kikundi kazi pia ambacho kimefafanua kile kilichoibuka na kukielezea katika mapendekezo madhubuti.
Nifundishe Bwana kutoa bila kuhesabu gharama, unifundishe kupigana bila ya kujali majeraha. Ewe Yesu wangu, ninakuomba nifundishe kuwa karibu, nifundishe kukutumikia Bwana jinsi